Huyu mama hata ana huzuni. Mtoto wako alipona? Ha? Siku moja, mara moja kwa siku. Siku moja kwa siku ni nini?
Lala khwitukhu.
Lala kwetu. Alikuwa anafanya mara ngapi kwa siku?
Ubona nga silo nakhola mara kharano khwitukhu.
Alienda.
Ino siyechele ta.
Sasa sasa renge jawa sino barasa mwana. Norulengo. Na kweli wamama wengi wenye mmekuja hapa mmeacha wazee kwa nyumba, kama mliacha mboga mwache mboga ya watu wawili kwa sababu mwenzako alikuja usiku. Mmeshtuka. Mmeshtuka tena? It's a fact. Wewe kujishuku vile mzee wako mpaka alikusindikisha akakuacha kanisani ndio akaenda. Wewe kujiuliza. Asante. Wafalme wa Pili 7. Asante, asante mwanangu. Asante mwanangu. Dan. Hii kazi siwezi fanya peke yangu. Kuna watu wamebeba viti, kuna watu wamefunga vyombo, kuna watu wamefunga taa. Mungu awabariki sana. Wapendwa, nacheza muziki hapa, wapendwa wako standby, kamera inachukuliwa. Hizi ni kazi za Mungu. Kwa hivyo penye ziko ni kiwango cha kwanza, tuna kimultiply by 100 kwa nguvu za Mungu. Kutakuwa na watu wengi wameshika kamera, kutakuwa na watu nje, kuna watu wamekaa huko nje kwa baridi, wanasikiza tu ibada. Bwana awabariki sana. Wafalme wa Pili 7, tuanze pale moja, tunasema Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shayiri vya shekeli. Kweli tuko na nyinyi kweli? Okay. Vipimo viwili vya shayiri kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akisemaje? Tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Tuendelee kidogo. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna nini? Njaa. Nasi tutakufa humo. Nasi tukikaa hapa tutafanyaje? Tutakufa vile vile. Haya, tufanye nini? Twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Oh my God, this statement. Ndio maana tulipokuwa tunafunga funga 2022 nilikwambia kwamba kama hautamalizana nayo hiyo ndio ikumalize. Na hiyo ndio mimi huwa nafanya. Niliambia Mungu kama ugonjwa hainiui saa hii initokee. Amen. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda.
Zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa. Wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Himidiwa Mungu, tunapoongea na watu wako, neno lako litunyeshe kama mvua. Hawa watu ni werevu mno, hawa watu wana umri mzuri, hawa watu wameona mengi, lakini neno lako liwe jipya. Kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini.